Mahakama Mkazi Kisutu leo Disemba 4 mwaka 2025 imemwachia huru Mika Chavala pamoja na Niffer, huyu ni mfanyabiashara wa nguo Sinza jijini Dar es Salaam, ambao walikuwa wanakabiliwa na shtaka la uhaini. Na tunazungumza na wakili Peter Kibatala atueleze ni sheria hipi na kwa nini, na je, kuna masharti yoyote kupitia kifungu namba 92 ambacho DPP amekitumia kuachia.
92 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kilitumika kuachia wale washtakiwa wengine ambao waliachiwa kwa makundi kadhaa hapo awali, na pengine kama kutaendelea kuwa na cases nyingine za namna ambazo ziko mahakamani, bila shaka kama na wao watafutiwa mashtaka watafutiwa kifungu hicho. Kwa kifungu ni hicho almahususi. Kuhusu reason ya DPP kwamba kwa nini alistaga aliwaachia kwa mafungu, kama nilivyosema, bahati mbaya sheria imempa mamlaka yeye, na bahati mbaya sheria haimuhitaji kutoa sababu. Kwa labda mtu sahihi zaidi kwenye mazingira haya ni yeye mwenyewe aseme namba moja, kwa nini labda amewachia kwa mafungu namna hiyo, na vitu ni vingi vya kisheria vya kimantiki, lakini mimi kama wakili nafurahi tu kwamba hawa ndugu wawili ambao ndio walikuwa wamebakia ni ndugu kwa sababu wamekuwa ndugu huko walipokutana sasa. Kwa hawa ndugu wawili wameachiwa, na kama nilivyosema watakuwa sasa wanakwenda kufanya shughuli zao mbalimbali za ujenzi wa taifa, na sisi sasa kama nilivyosema tutapata nafasi ya kufanya mambo mengine, ili sasa la kina Niffer na Mika Chavala tunakuwa tumelitua kwa namna ambavyo tumelitua. Kifungu kinasema tu mkurugenzi wa mashtaka anaweza kufuta kesi yoyote iliyopo katika hatua yoyote katika mahakama yote hapa Tanzania, na hapaswi kutoa sababu zozote. Sasa hiyo tu tafsiri yake ni kwamba hata hayo masharti basi hayapo, maanake yani kifungu hakiweki masharti, kinasema tu kinampa mamlaka muda wote kabla ya hukumu anaweza kufuta mashtaka yote, na ndivyo ilivyofanyika. Kwa kifungu, narudia tena, hakitoi masharti yoyote. Kwa kama mahala popote pale mtu atataka kuweka masharti hayo, ni masuala mengine ambayo sasa hayahusiani na kifungu husika. Hizo zitakuwa ni arrangement sasa zingine kabisa ambazo hazihusiani na kifungu husika, na tutaona kama hayo yatajitokeza, tutaona namna gani ya kushughulika nao, kwa sababu mambo ya sheria yanatibika na kujibiwa na sheria.
Ripoti kutoka Mahakama Kisutu, Yasin Ngitu, Dar es Salaam.